Nyie viongozi wa kiroho mnaambiwa hivi, mhangaike na roho zetu ziende mbinguni. Mnaambiwa msihangaike na ya dunia, msijishughulishe na siasa. Mnanielewa? Viongozi wa kidini wasijihusishe na nini? Sasa unajua watu waongo ni waongo tu, na huwa wana kumbukumbu fupi. Nikimuuliza kaka yangu hapa, yeye anajua mambo mengi. Zamani mimi nikiwa mdogo kabisa, kwetu tulikuwa na redio, ilikuwa redio pekee ya kijiji ya mzee LISSU. Sasa nikiwa mdogo, kuna kipindi kinaitwa Leo Katika Bunge. Sasa kuna mbunge alikuwa anaitwa Padre Simon Elia Chiwanga, mbunge wa Dodoma mjini, au sio mzee Aluta? Baadaye akaja mbunge mwingine anaitwa Padre Severini Supa, mbunge wa Dodoma mjini tena, alimng'oa Padre Chiwanga. Baadaye akaja mbunge anaitwa Padre Paulo Misigalo wa Tabora. Mpo? Padre Misigalo, mbunge wa Tabora mjini. Baadaye karibuni karibuni hapa wakati wa mageuzi kukawa na mbunge anaitwa Askofu Peter Mwamasika wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, mbunge wa Dodoma mjini tena. Baadaye wakaja wengine wanaitwa kina mchungaji Israel Natse, mbunge wa Chadema Karatu, mchungaji Peter Msigwa, Chadema Iringa mjini, mchungaji Gertrude Lwakatare, viti maalum. Leo kuna Askofu Gwajima Kawe. Hawa wanaotuambia viongozi wa kidini msiingie kwenye siasa, wana akili timamu hawa? Nyerere aliwaruhusu kina Padre Chiwanga na Severini Supa na Padre Misigalo. Hawa wababaishaji hao wanataka viongozi wetu wasiingie kwenye siasa, na sisi tunawakubalia. Ukweli wa Mungu ni huu: katika nchi zetu hizi za Kiafrika, sisi ni watu wenye imani sana ya kidini. Viongozi wetu wa kidini wana kauli kubwa kwa wananchi. Wakiitumia kauli hiyo, wakitumia imani hiyo, wanaweza wakaongoza mageuzi. Ndivyo walivyofanya Kenya. Ukizungumza habari ya demokrasia ya Kenya, ilitokana na kazi ya Askofu Mkuu Dr. Timothy Njoya wa kanisa la Kianglikana na Askofu Mkuu John Henry Okulu na Askofu Alexander Muge. Aliuawa na Moi, alitengenezewa ajali kwa sababu alikuwa anaongoza mageuzi. Ukizungumza mageuzi, demokrasia kwa Kongo hapa, walimuondoa Joseph Kabila, sio? Walimshinda uchaguzi kwa sababu Kongo aliongoza mageuzi Kardinali Monsengwo Pasinya, askofu mkuu wa Kinshasa wa kanisa Katoliki na mmoja wa makardinali wakubwa kabisa Vatican City, marehemu sasa. Ukizungumza mageuzi Afrika ya Kusini, unazungumza askofu mkuu Desmond Tutu, askofu mkuu wa Cape Town na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana la Kusini mwa Afrika. Ndio walioongoza mageuzi, ndio walioongoza mapambano ya demokrasia. Viongozi wetu wa kidini, msikubali huo uongo kwamba msishiriki kwenye siasa. Msikubali huo upuzi wa kuambiwa msishiriki kwenye siasa. Muongoze mageuzi.
Kama Kardinali Monsengwo Pasinya aliongoza mageuzi, alipungukiwa nini kwenye ukardinali wake? Alipungukiwa nini? Kwa msikubali hizi hoja za bure bure hizi.